Mchezo nini? Oyo. Sasa kwenye E-News Africa Radio imesemekana kwamba moja ya watu wanaofanya jaribio la kutaka kumuua, au sio, ni producer yake ambaye anaitwa Washington. Huyu jamaa ametajwa kama mhusika mkuu kwenye njama za mwanamuziki huyo ambaye alichezea kichapo weekend ambayo ilipita na kupoteza fahamu kwa masaa 24. Sasa njama zilipangwa na huyu mshikaji, ambapo alimpigia simu mshikaji akamwambia, "Oya, tukutane basi baa fulani huko Entebbe." Walipokutana jamaa akasepa kimya kimya. Baada ya hapo ugomvi ulizuka nje. Baada ya radio kwenda kuamua, basi alipigwa na walinzi pale ambapo alipelekea jamaa kuanguka chini na kugonga kitu ambacho chenye ncha kali kisababisha jamaa atoke damu nyingi na kupoteza fahamu kwa siku kama mbili hivi. Sasa kitu kilichotokea, watu walianza kunyoshana vidole kwamba nani anahusika, nani anahusika. Kitu ambacho kilisababisha watu wajue kwamba producer Washington anahusika ni pale ambapo walikuta mtu wa mwisho kuwasiliana naye alikuwa ni yeye, na walikuta baadhi ya chatting kwamba wanapanga mipango kukutana kwenye hiyo bar. Baadaye jamaa akawa amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha, lakini mwisho wa siku jamaa alikataa, alisema kwamba yeye hakuwepo na ndiye alikuwa mtu wa kwanza kwenda kumuokota na kumpeleka hospitali. Je, alifahamu vipi kwamba jamaa ameumia na zile za kukutana ile sehemu zilitokanaje? Sasa hivi jamaa anashikiliwa na polisi ili kujibu mashtaka kuhusiana na huo mchongo. Je, ni kweli alipanga njama au mbishi zilikuwaje kuwaje? Huo mchongo unaendelea for now, jamaa anaendelea vizuri, na Jumatano ya Alhamis men ya kesho kutwa kutoka kuna sala maalum kwa ajili ya kumwombea ndugu yetu, mzungumzia Radio. You know what? Album ya Black Magic ya mwanamuziki maarufu toka pande za Nigeria, namzungumzia Yemi Alade, ameshika nafasi ya kwanza kuwa na wasikilizaji milioni 1 kwenye mtandao wa Spotify mwezi ambao unaisha hivi karibuni, yani mwezi ambao unaisha kesho tu. Nazungumzia mwezi huu wa kwanza 2018. Sasa hii ni mwezi tu tangu kuingia kwa albamu hiyo kwenye mtandao huo. Yemi Alade ametajwa kama ni mwanamuziki ambaye ni wa kipekee kwa watoto wa kike kwa Afrika ambaye amefikisha mafanikio hayo kupata wasikilizaji milioni 1 baada ya kuweka albamu yake kwenye mtandao wa Spotify ndani ya mwezi mmoja tu. You know what? Hii ni issue nyingine ambayo inatajwa kutokana na mafanikio ya muziki ambayo alipata mwaka jana 2017 na kuhusiana na jinsi ambavyo alikuwa ameandaa muziki wake tangu mwaka 2015, 2016, pia kupenya kwenye mipaka ya nje ya Afrika pamoja na dunia nzima. So Black Magic imeshika nafasi ya kwanza kwenye mtandao wa Spotify mwezi huu kwa kufikisha wasikilizaji milioni 1 kwa msanii wa kike Afrika, ndio anakuwa wa kwanza kupata wasikilizaji milioni 1 kwenye album ambazo zimetoka hivi karibuni. Shout out to Yemi Alade. Lakini sasa kwa mujibu wa Bain Aime Baraza kutoka Sauti Sol, mwaka huu hakuna kitu ambacho kitaikwamisha Sauti Sol kutoa ngoma kama jinsi ambavyo ilikuwa mwaka jana ambapo walipumzika kwa miezi kama 10 hivi kutotoa aina ya muziki wowote ule. You know what? Kwa mwaka huu wamepanga kutoa muziki mwingi zaidi na kuintroduce wasanii wapya kwenye lebo ambayo wataianzisha hivi karibuni. Wamesema sasa hivi wanataka kuwekeza kwenye muziki zaidi na sio kwenye vitu vingine ambavyo walivifanya kipindi cha nyuma. Zile ya kukaa kimya kwa miezi 10 zilikuwa plans tu za kusababisha muziki wao kuwa mkubwa zaidi Afrika pamoja na nje ya mipaka ya Afrika. Hii ni kwa mujibu wa Bain Aime Baraza kutoka Sauti Sol. Tumekuuliza swali, je, ni mwanamuziki gani hapa Bongo nadhani focus yake kwa mwaka 2018 kwa Tanzania ni kulikuza soko la muziki wa Tanzania kwa nje ya mipaka ya Bongo? Comment yako kwenye Facebook.